Wamekuja kwa jina la polisi ili hali ni majambazi katika chama cha CCM. Narudia, kuna watu wamekuja kwa jina la polisi ili hali ni majambazi wanaokitumikia chombo au chama cha CCM, chama cha majambazi cha CCM. Narudia vizuri. Sasa TFF ni kikosi cha kuwalinda wananchi dhidi ya majambazi wa CCM. Leo naomba niweke wazi na watu walielewe. Polisi ni majambazi na wanajulikana, polisi wa CCM. Si mara ya kwanza, si mara ya pili tumewasikia wakikisifia chama cha CCM na kusema kwamba wao ni CCM, na wengi hadi wengine wamepewa vyeo ndani ya CCM. Kwa hivyo basi wanafanya kazi ya upolisi ndani ya CCM ili wakistaafu waweze kupewa mkuu wa mkoa, waweze kupewa ukuu wa wilaya. Tumeona mara nyingi Samia akiwateua waliokuwa wastaafu, mastaafu walikuwa wastaafu kupewa wakuu wa mikoa. Nadhani nyinyi ni mashahidi wa mambo haya. Kwa hivyo polisi ambao ni majambazi wanaoshabikia CCM, wanashabikia ujinga, wamekuwa chawa, wapo tayari kumua Mtanzania ambaye hana hatia. Na katiba inasema Mtanzania yupo haki kuishi, yupo na uhuru wa kuishi Tanzania, na yupo hastahili kufa au kuuawa. Mtanzania anastahili kuishi. Kwa hivyo basi TFF, Tanganyika Freedom Fighters, ndani ya miezi inayokuja, sio mwezi, sitataja mwezi, lakini tunakufanya tukio kubwa ambalo halijaifanyika ndani ya jeshi la majambazi la CCM. Naombeni mbadilishe kauli kwamba polisi, toeni ndio neno polisi. Mnaniharibia heshima jeshi la heshima, hilo jina polisi, mnaniharibia heshima. Kwa hivyo mimi natangaza hivi, tutafanya jambo ambalo wengi naongea hapa wanadhani ndoto ni maneno tu, kwa sababu siku zote Watanzania ni watu kama Tomaso ambao wanaambia kwamba Yesu amefuka, wanasema lazima nione, hawaamini. Sasa basi kina Tomaso, naomba mnisikilize. Polisi ni lazima wafe kwa sababu ni majambazi ndani ya chama. Sasa wanakifanyia chama kazi, bali si wananchi, bali si katiba. Wana haki ya kufa, hawana haki ya kuishi. Jambo la pili, ibara ya 14. Kwa sababu waliuawa Tanzania, waliwamaliza Tanzania, hata sisi tutaenda kwao na kuwamaliza, kwa sababu waliamua kuwamaliza Tanzania ambao hawana hatia. Kwa sababu gani? Hata kama walikuwa wamekosea wale vijana ama sisi waandamana tarehe 29, kuna mahakama. Ndio maana ndani ya Tanzania kuna mahakama, kuna mawakili, kuna wanasheria. Hawajasoma tu bure, wamesoma ili waweze kusimamia vitu fulani katika nchi. Ndio maana kuna mahakama. Mhalifu amekosea, kuna sheria ya kufuata, sio kuwapiga watu viboko, sio kuwatandika watu viboko, sio kuwacharaza watu viboko, watu wazima wana wake zao. Ndio maana kuna mahakama, sio kuwafira watu. Basi hivyo TFF imeamua kuja kuwalinda Watanzania na mali zao. Watanzania wanyonge watalindwa na chama cha TFF Oktoba 29. Ibara ya 13 inasemaje? Guarantees equality before the law. Guarantees equality before the law. Hiyo ibara ya 13 ya katiba inasema inapeana uhuru, haki sawa katika sheria. Lakini CCM wamekamata mahakama, hakuna haki tena katika mahakama. Na ndio maana sisi tunaenda kule kwa sababu tunahitaji mahakama iheshimiwe. Mahakama ifanye kazi yake kama mahakama.
Na ndio maana sisi tumesema kama TFF lengo letu kubwa ni kupambana na wapumbavu ambao wameamua kuishika mahakama kwa sifa zao na maslahi yao na kutafuta umaarufu wao na kujiingizia kipato wao, ili Watanzania wasio na uwezo wazidi kuhangaika. Hatutakubali kama TFF. Kwa hiyo tumekubali kwamba CCM wamekamata mahakama, TFF inaingia kwa sababu ya kuiokoa mahakama iweze kufanya kazi yake kama mahakama. Ndugu wa Tanzania, kidogo nisiongee mengi kwa sababu pia mengi ni sumu. Naombeni tuamini kwamba katika TFF kuna ushindi unakuja. Sauti yangu isinyamaze, kwa sababu hivi ni vita. Tumeamua kuingia kwenye vita na kupambana na wauaji walio na silaha na vyombo vya moto. Ibara ya 19, 21 na 25 nasema freedom of expression, assembly and political participation. Katiba hiyo inamruhusu Mtanzania kuwa na uhuru wa kujielezea ama wa kujieleza na kutoa hisia zake au maoni yake. Ila polisi majambazi wa CCM wanachofanya wao ni kuwazuia wananchi wasiyatoe maoni yao, wasiyatoe maoni yao, wasiyatoe maoni yao. Kwa hivyo basi hao ni wauaji, wanastahili kufa kwa sababu katiba inawaruhusu Watanzania kutoa maoni yao, wanaruhusu Watanzania kutoa maoni yao. Lakini hawa polisi wameamua kuwanyima Watanzania kutotoa maoni yao. Hivyo basi hao ni majambazi, wana haki ya kufa na kuondoka katika taifa letu la Tanzania. TFF, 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 kamanda kamanda. Mungu bariki Tanzania. Sitaki niongee mengi sana, lakini hivi karibuni tunakuja kwa ushindi. Sitaki niongee sana siku hizi. Nawashukuru sana dada Mandisa kwa kuzidi. Maboi, naomba kwanza nimalize kuongea. Ni vibaya sana mimi naongea hapo unaita watu Discord. It's very shame. Sipendi hata kidogo. Kama mimi naongea upumbavu hapa, kama ni ujinga naongea, sipendi bana. Yaani mimi naongea hapo naambia tu njoo Discord. Tupeane heshima. Tupeane heshima. Mtu amalize kuongea. Mimi sijafurahi hata kidogo. Sijafurahi kwa kweli.
Nisamehe kakaangu, nisamehe ndugu yangu, nisamehe bure. Nisamehe, ila kuna kitu cha umuhimu sana ndio maana tunafanya hivyo. Damandisa, upo pending huko. Kwa hiyo tunakusubiria upokee. Arachuga yupo huku tayari.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Maboi sijaipata Maboi.
Baadaye.
Usiondoke, kaa hapo, unataka kwenda wapi?
Maboi mimi sijaelewa hiki kitu. Mr.
Asante, asante Delta.
Maboi. Maboi sijaipata.
Niambie ushindi.
Sijaielewa. Maana mimi sio mgeni, sio mwenyeji nani na simu.
Okay, ni text basi.
Nimefika sehemu ambayo
Okay, ni text nani hapo Discord afu nitakuelekeza.
niingie kwenye Discord.
Eh, ni text afu nitakuelekeza.
Kaka Antipas, karibu.
Shukran, shukran, shukran. Kama tulivyosikia vijana wenzetu kutoka Zambia huko wanajiandaa na uchaguzi. Mazingira yetu hatuwezi sana tukayafananisha kidogo. Sisi tuko sisi ni kuchukua tu vile vitu ambavyo wanavyo, alafu sisi tukajiandaa na mazingira yatakapokuwa huru. Ni vitu vya kutilia maanani, na pia tufanye jitihada za kuwaelimisha wale ambao tunawaona wako gizani. Unapoona mtu kwamba huyu mtu haelewi kinachoendelea, uchukue muda kumelimisha. Nafikiri hii elimu ikianza huku chini kwenda juu itazalisha zaidi kuliko tuacheache tu watu wakawa machawa, watu wakawa mambumbumbu.
Tusichoke kumwelimisha mtu mmoja mmoja kwa siku. Chukua muda umsaidie mtu mmoja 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 tu, sio lazima wawe wengi, mmoja mmoja. Pia kuchukua tahadhari, usijihatarishe sana, kwa sababu tunajua kwamba kuna kuchomeshana na vitu kama hivyo. Na pia kuwasikiliza watu wengine, kama tunaweza tukaangalia watu tofauti tofauti vitu walivyovifanya, hiyo pia ni vizuri tuangalie mbinu tofauti tofauti walizotumia wenzetu. Kama kule nchi ambazo zilikuwa zina ukandamizwaji kama wa kwetu, lakini zikafanikiwa. Nafikiri kwa sasa hivi ni hilo tu, tushikilie hapo. Maadui zetu wanaendelea kudhoofika, kwa hiyo inamaanisha jinsi tunavyoendelea hapa bado inaendelea kuwaumiza. Tusikate tamaa na tusije tukarudi nyuma au kuogopa. Lazima hii kazi ifanyike. Ni hilo tu.
Asante kaka Antipas, nakubaliana na wewe, lazima hii kazi ifanyike na tusikate tamaa, tuendelee jamani kwenye hizi jitihada. Naomba tu tap tap. One Love, karibu sana, umekaa kimya. Karibu sana One Love, naomba tu tap tap wapendwa, live ina stall. One Love karibu, au Albert karibu.
Naomba tu mnifollow jamani. Sasa hivi sitaongea ila nitaongea baadaye kidogo, ila naombeni mnifollow